Amheshimu mtu mzazi wake, anamjibu anavyotaka. Wengine fika mahala mpaka makofi wanawatandika wazazi wao. Mtu kama huyo ukimwona, hata kama atakuwa na swali, elewa mtu huyo swala yake ishakwenda ovyo. Hata akenda hija, mtu huyo hija yake imekwenda ovyo. Afanye atakapofanya, itakuwa bado mambo yake yako mabaya, kwa sababu amewakosea wazazi wake wawili. Kuna kisa kimoja, kisa maarufu sana, kilifanyika kwa sahaba wa Mtume Alqama. Alqama ni sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini ilifika mahala Alqama ameumwa, ndio ikawa mwisho wake wa kutoka ulimwenguni ili aelekee akhera. Habari kazipata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akawatuma masahaba zake, nendeni kwa Alqama mkamwangalia. Walipoenda wakamwona Alqama yuko sakaratul maut, lakini neno shahada hawezi. Masahaba ikawa wanamlakania la ilaha illa Allah Muhammad rasulullah. Alqama hawezi kusema, kila akitajua ana ada kusema hawezi. Wakashangaa wale masahaba, huyu sahaba wa Mtume leo kusema la ilaha illa Allah Muhammad rasulullah inamshinda kulikoni? Wakarudi mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakamwambia Rasulullah, Alqama nawe hawezi kutoa shahada, imekuwaje? Mtume sallallahu alaihi wasallam akafika eneo ambalo alikuwa anaugulia Alqama, akamuona kweli kusema la ilaha illa Allah imemshinda. Akauliza Mtume, huyo wazazi wake wapo? Mkewe Alqama akasema yupo mama. Mama yupo, yuko wapi? Hebu mpateni mama yake aje. Kapatwa mama wa Alqama, akaenda akaambiwa, mama, unaombwa ufike kule na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Alqama mwanao anashindwa kutoa shahada. Mama akasema siendi, mwache Alqama afe tu hivyo hivyo, mimi siendi. Wakarudi, ya Rasulullah, mama yake Alqama anasema aje. Kamwambieni aje, kama aje basi nije mimi. Mama kuambiwa kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama yeye hataki kwenda, basi mama yule Mtume aende kwa mama Alqama. Mama akasema hapana, kwa ajili ya utukufu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aniinukie mimi? Hapana, mimi nitakuja. Akaenda mama yule, alipofika akamkuta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuko pale, anamwambia mama, kulikoni? Huyu mwanao anashindwa kutoa sadaka, kuna nini mama? Mama anamwambia ya Rasulullah, Alqama mimi alikuwa hanijali kama mama yake, yeye akidili na mkewe tu, mimi wala hana habari na mimi. Leo mimi madamu alikuwa ananikataa na mimi leo namkataa. Mtume akamwambia, unajua adhabu ya watu kama hawa vyovyote itakavyokuwa ndio hivyo hivyo. Akamwambia adhabu yake hawa ni moto. Sasa kama ndio hivyo hivyo, basi insha Allah wanatuma masahaba, kaleteni kuni tumuunguze hapa mbele yako muone.
Masahaba wanakawakusanya makundi wa muuguza Alqama. Mama anasema basi uchungu wa uzazi umemjia, akamwambia basi nimemsamehe, naam, nimemsamehe fi dunia wal akhira, mwanangu Alqama niko radhi naye, sina tena ugomvi naye. Mwenyezi Mungu amsamehe na mimi nimemsamehe. Pale pale Alqama anasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Sahaba wa Mtume huyu kilimpata kigugumizi, ikampata kufuri ya kuto kusema la ilaha illa Allah. Masahaba mkada yao walikuwa wamwasi Allah subhanahu wa ta'ala, lakini aliteleza kwa kumdharau nani? Mama yake. Angalia adhabu ya Allah alivyoshusha kwake yeye, maana yake aikose rehema Mwenyezi Mungu kwa sababu kwa kumdharau nani? Mama yake. Sasa wewe mwenzangu, mimi pangu pakavu tia mchuzi, pangu pakavu tia mchuzi. Unambuguzi mama yako, unambuguzi baba yako, mpaka inafika mahala mama muda mwingine analia, baba analia, unamdondosha mchozi wewe kwa matendo unayatenda. Mama anakwambia usifanye hilo, lakini wewe unaona hapana, mimi hii ndo sawa sawa. Mama anachukia mpaka inafika mahala mama analia na kulilia wewe. Wewe bwana, katika sura hiyo, mama kafa, baba kafa, hawajakusamehe wewe. Fanya ibada, unataka kufanya ibada, ibada yako sifuri, kila kitu kimeharibika. Lakini kubwa, ndugu zangu, tuwaheshimu wazazi wetu. Sema la ilaha illallah, sema la ilaha illallah, Muhammadan Rasulullah. Tukiwaheshimu wazazi, kheri itapatikana kubwa sana. Mambo mengine tunafeli kwa kuacha kuwaheshimu wazazi wetu. Sisi tunakwenda nao kama vile dada zetu au kaka zetu. Tuseme la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadan Rasulullah.